Jina naitwa Roida Mng'ong'o. Kwa kweli kutokana na punguzo la miamala, kwa kweli mimi nimefurahi sana. Kwa nini? Sababu tulifika mahala tunaogopa hata kwenda kupeleka pesa benki. Tulifika mahala tunashindwa kuweka pesa kwenye simu. Lakini kwa sasa kutokana na tozo wamepunguza na wameondoa kabisa, serikali imetusikiliza. Tunakushukuru Mwigulu Nchemba, umefikisha somo letu kwa mama na mama ametuelewa kwa vilivyo haswa. Tunawashukuru sana pia. Yaani tupo tayari kwa sasa kufanya lolote kushirikishana na mabenki na simu pia. Watu wa mitandao ya simu saizi watatuona vizuri na watu wa mtandao wa benki watatuona vizuri kwa sababu miamala imeshuka au imeondolewa kabisa tozo. Tunawashukuru sana kwa kweli katika hilo. Mama Samia, tunakushukuru kwa kutusikiza kilio chetu.
Kwa majina naitwa Manluf Gabriel Mwinuka, ni mkazi wa Morogoro. Kiufupi ningependa kuishukuru serikali ya Tanzania kwa ujumla kwa kutuondolea tozo ambazo zilikuwa zinafanyika katika uhamishaji wa fedha katika mabenki na katika kampuni mbalimbali za mitandao ambayo ilikuwa inatupelekea wananchi tunapata shida, tunaumizwa sana kwenye mambo ya fedha. Unakuta mtoto yupo shuleni anatumiwa hela na mzazi, mzazi analalamika, mbona hela mwanangu imemfikia hela ndogo, ila ni kwa sababu ya tozo ambazo zilikuwa zinafanyika. Ila kwa ujumla tunashukuru serikali imetusaidia sana kuondoa hizi tozo ambazo zilikuwa zinatuumiza. Kwa ujumla tunasema asante sana kwa serikali yetu, bunge letu na kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Odilo Matias Kilo, ni mkazi wa Morogoro, maeneo ya Msamfu. Kwa serikali tunataka kushukuru kwa kuondoa tozo, kwa maana makato ya kutuma fedha au kutoa fedha. Kwa kweli kwa wananchi kwa wanaita kidogo kero, lakini kwa kuwa wameliona hilo, tunapenda kushukuru Rais na viongozi wote wote kwa ujumla. Maana ya kutuma fedha unaweza kutumia hata mzee ka shilingi 10,000 anaenda kukata shilingi 8,000 ndio anapata. Kwa hiyo kwa kweli inaumiza wananchi, kwa kweli tunafurahi sana sana. Na namna hiyo serikali yetu bado tunaiamini na tunaipenda.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali Mzee, natokea mkoa wa Njombe. Kwa kweli hali ya tozo ilikuwa inatuumiza sana kwa sisi wananchi wenye kipato cha chini, kwa sababu hela ambazo tulikuwa tunapata tulikuwa tunaweka kwenye simu. Sasa kwenye kutoa ilikuwa inatusumbua sana, kwenye kutoa tunatoa hela chache. Kwa hili alilolifanya Mheshimiwa Samia kututolea hizi tozo, kwa kweli kwa sisi wa hali ya chini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru yeye Samia, aendelee na moyo huo kwa sisi wenye kipato cha chini. Sisi kama watu wenye kipato cha chini hatuna zaidi cha kumlipa, hatuna, ila tunamshukuru aendelee na maisha mazuri na uongozi wake huo vizuri, na aendelee huko mbele atuonyeshe na sisi tuwe na imani naye. Kwa hiyo mheshimiwa, kama hata 2025 hii ikija, yani tumpe kula, yani bila kipingamizi. Kwa hilo sina zaidi ya kuongea kingine.
Naitwa Jacqueline Fenki. Nashukuru sana Mama Samia kwa kutufutia tozo, maana kama mwananchi wa hali ya chini nilikuwa ninateseka sana, ila nashukuru sana kwa kutusaidia kufuta tozo.
Jamani wa Tanzania, leo hii tozo zimetolewa kabisa. Zimetolewa kabisa. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio chetu sisi wa Tanzania. Asante sana mama. Iwe M-Pesa nini, makato hamna kabisa, sasa ni free. Ni kama mwanzo tuseme, ni kama mwanzo ile ukitoa makato ni kawaida sana yani, hamna haja ya kuogopa. Mafuta bei zimeshuka na nina imani itaendelea kushuka pia.